Na hapa ndio Happy Nation bwana. Sasa unapokuja abiria wewe, unakuja mpaka hapa, unakuja kukata tiketi yako. Tiketi sasa hivi ni za kidigitali bwana. Eh? Unakutana na dada mrembo hapa anakuhudumia vizuri. Unamwambia bwana, mimi nakwenda wapi? Bwana, mimi naenda zangu Mbeya. Mimi naenda Mwanza. Eh? Anakusikiliza, unahudumiwa vizuri. Angalia sehemu ya kuhudumiwa watu tiketi. Yaani classic kabisa. Kwanza unapigwa na kiyoyozi. Eh? Bana, haya ni mapinduzi makubwa kutoka Happy Nation. Wewe unataka kufanya safari zako, fanya safari zako sasa na Happy Nation. Mwambie mtu sitaki basi lolote, mimi nataka Happy Nation business class. Unahudumiwa kibusiness hapa. Unaona ngoma hii hapa? Unaanza kuhudumiwa. Hawa watu ni uhakika. Dada, uko vizuri? Mambo safi. Unakuja hapo unakutana na kaka pia. Bwana, mambo mazuri. Unaona bwana, wanakusikiliza na kuhudumia wako muda wote kwa ajili yako. Hawa ndio Happy Nation. Unachukua begi lako namna hii, ukishachukua tiketi yako, unakuja huku ndani sasa. Kuja kusubiria. Huku ndani ndio sehemu ya kuja kusubiria baada ya kumaliza tiketi. Unakuja unasubiria hapa. Muda ukifika wa kuondoka, unatoka namna hii. Bwana, hao ndio Happy Nation bwana. Unakuja hapa, una push namna hii, unakuja unaingia katika pipa. Bwana, bye, begi linachukuliwa linapelekwa kule, wewe unaingia zako bwana, unaaga. Bwana, hawa ndio Happy Nation. Hii ni VIP bwana. So bwana, upande Happy Nation. Buti sasa liko huku.
Pale.
Kwa unaweza ukaamua hiyo ukaingia nayo ndani. Unaweza ukaamua au
Ndani
kuna sehemu ya luggage ipo kule. Unaona bwana? Hebu njoo bwana. Ngoma ni hii hapa. Haya mabasi makubwa na ya kisasa. Unakuja unaona ngoma hii. Unakuja unaweka begi yako hapa. Vizuri, bwana, unaona? Unasaidiwa. Sio wewe tena uhangaike na mabegi. Unasaidiwa. Happy Nation Business Class. Hii ni Happy Nation. Bwana Happy Nation bwana, iangalie Happy Nation VIP. Wameleta ndinga, hii ni VIP. Sasa hivi bwana, wewe unayekwenda Mwanza, unayekwenda Kagera, Singida, Dodoma, umeelewa bwana? Kote huko Mbeya, unaona Iringa, bwana utapanda Happy Nation VIP. Sasa VIP ina nini? Ninaye mmoja wa maofisa kutoka Happy Nation. Bwana, hebu tueleze jina lako kwanza ni nani?
Jina langu linaitwa Mr. Heri Nicodemus Mgunda.
Ndio. Ndio.
Tukisema Happy Nation VIP tunamaanisha kuna huduma zifuatazo ndani ya basi letu.
Ndio. Ndio.
Kwanza lina huduma ya toilet kwa maana ya shuttle.
Bana, hii vitu tuonyeshe bwana. Maana ukisema toilet maana yake tunaweza tuione.
Yes.
Hebu njoo uone vitu hapa bwana. Hii tukisema toilet tunamaanisha toilet inamaanisha hii hebu
Yeah, tukisema toilet tunamaanisha kama hii hapa choo wenyewe.
kama hii hapa. Hakuna mambo sio ya kuteremka kuchimba dawa.
Hakuna.
Hiyo ndio toilet bwana. Unaona bwana, unabaki katika gari basi VIP kabisa. Bwana, kwa hiyo tukae hapa huku natuelezea.
Ndio.
Hebu tukae hapa.
Na vile vile pia tukisema VIP basi letu pia tuna huduma nyingine ambayo katika gari ya abiria anapokuwa amepanda asubuhi lazima atapata breakfast kwa maana ya kufungua kinywa.
Ndio. Ndio. Breakfast. Ndio. Humu humu.
Humu ndani ya basi anaweza abiria yeye mwenyewe akaamua, anaweza akataka kahawa tukamhudumia.
Wewe bwana wewe. Kahawa yani. Wewe bwana wewe.
Au abiria mwenyewe anaweza akataka maziwa pia tukamhudumia, anapewa ndani ya basi hili.
Anapewa. Ndio.
Basi letu hili linatoa hizo huduma, lakini pia akishamaliza hivyo, kama atataka soft drink kwa maana soda, maji na vitafuno vidogo vidogo kama juisi na biskuti anapata kwenye ile basi.
Ndio. Ndio. Vyote vimo.
Basi letu lina water dispenser.
Ndio. Water?
Dispenser
Ni water dispenser, maana yake maji unakwenda mwenyewe pale pap, unayafunga, unakunywa kadiri unavyoweza.
Unavyoweza mwenyewe. Kwa hiyo kahawa hatuna limitation. Abiria anapohitaji kahawa hata mida ya jioni, labda apata baridi kidogo muda ya usiku ule, abiria anaweza akamuita mhudumu wa basi letu, anaminya tu hapa juu, Anaminya, kuna kitufe chekundu hapa.
Ndio. Wewe bwana wewe, hii si mambo kama ya ndege hii.
Yes, unaminya tu hapa.
Unaminya tu hapo, kiminya pap, anakuja kule.
Ukiminya hapa, mhudumu wa basi tayari anapata signal kule, anajua kuna seat namba fulani, basi abiria tayari ana shida, mhudumu wa basi anakuja kumsikiliza abiria, anamhudumia ile huduma ambayo hapo anataka.
Anapata signal imenita. Ndio.
Kama anataka kufungua kinywa, basi atapata, atawasha water dispenser pale atapata.
Ndio.
Lakini pia basi letu lina huduma ya free wifi. Ukiwa ndani ya basi letu unapata huduma hiyo safi kabisa, bila
Wifi humu ndani. Wifi. Sisi watu wa kubrowse, yani tupo tunaendelea bye bye.
unaendelea vizuri. Tofauti na hiyo, pia tuna huduma katika basi letu, system charge. Gari letu na system charge
Namna unachaji simu zako, unachaji simu zako kwa utulivu kabisa.
kuanzia mwanzo, kama unaweza ukaona hapa, kama unaweza ukaona system charge, basi ni jipya.
Hebu bwana wewe, haya mambo Sio ngoma hizi hapo bwana, hapo ngoma mpya kabisa kwenye nylon hiyo.
Unaweza ukaona system charge na chana.
Unaona hiyo hapo?
Hii ni system charge basi letu.
Unaona ngoma hiyo?
Yes, kama unavyoona hizi ni system charge. Hili basi unaweza ukawa unasafiri kuanzia mwanzo wako wa safari mpaka mwisho wako wa safari, simu yako haiwezi kuishiwa chaji.
Unaona? Ndio.
Na tumefanya hivi, mkurugenzi wetu ameamua kufanya hivi kwa sababu kumekuwa na malalamiko sana ya abiria.
Bwana.
Wakati mwingine anaingia na simu yake, anafika final destination, anafika mwisho wa safari, simu imeshachaji, anashindwa kupokelewa na ndugu zake.
Alafu inaisha chaji. Ndugu zake.
Kwa hiyo tukasema, mkurugenzi akaona ni vyema wawasiliane na marafiki zake China, wamletee magari ya kisasa yenye system charge, abiria aweze kufika mwisho wake wa safari huku ikiwa simu yake imejaa chaji na ndugu zake waweze kumpokea vizuri.
Ya kisasa. Ndio. Nzuri.
Lakini tofauti na hilo pia kwenye hii basi ukikaa kwenye siti zake ni very comfortable.
Naona mimi bwana wewe, mimi tena mimi nitaanza sasa, nitaanza kuwa nasafiri na basi tunaona ndege ya nini mimi tena?
Unaweza ukapresi ukalala, unaweza ukalala hapa, ukapresi hapa ukalala, ukalala vizuri, comfortable, wala haina haiumizi miguu na distance kubwa kama unavyoweza kuona hivi.
Comfortable hivi kabisa. Ndio. Nimeona.
Unasafiri ukiwa na hali nzuri kabisa.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, ili basi letu pia tuna kitu kingine tumekuwa tuna shida. Unajua abiria wengine wanakuwa na miili yao kidogo ni mikubwa, kwa unaweza kukaa na abiria mkaa tayari mmebanana hapa, lakini mkurugenzi wetu naye aliliona hilo, abiria wameomba mabasi yao ya kisasa, siti zile zinavutika.
Mikubwa. Mebanana.
Kwa hiyo hii siti inaweza ikavutika, hii inaweza ukaisqueeze ukavuta, kwa maana mkakaa bila kubanana katika basi letu.
Zinavutia. Kubanana.
Ndio maana tumeita hii ni VIP Nation VIP Business Class.
Happy Nation VIP. Business class. Bwana ngoja niwapitishe watu waone bwana. Waona bwana, hii bwana mpaka nyuma, alafu screen pia hujazielezea zimo humu.
Screen hizo ni HD.
Hizo HD bwana, high definition hizo.
Nikisema HD ni high definition. High definition.
Bwana wewe.
Screen zetu ni HD, ni high definition.
Wacha mchezo bwana, Happy Nation.
Zinaonyesha bila chenga.
Bila chenga.
Bila chenga unaona mtu vizuri kabisa. Screen zetu HD.
Ndio. Bwana, hawa ndio Happy Nation. Sasa hivi fanya safari zako, unaenda Mwanza, Kagera, Singida, Dodoma, Mbeya, yani Happy Nation itakusafirisha. Happy Nation wameleta magari VIP. Hii ni saizi yako kutoka Happy Nation. Mimi ni Maulid Kitenge, nipo ndani ya Happy Nation VIP coach bwana, sio mchezo bwana. Wewe bwana, hii ni ndege ya chini baba.